Kanisa la Glory of Christ Tanzania Church ama maarufu kama Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima limeibuka tena ghafla na kutoa kauli nzito juu ya jeshi la polisi. Hii ni Mseto Media. Mimi ni Teresia Alfred. Kabla sijakupa taarifa hii, tafadhali nikusihi ubonyeze maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele itakayokuja ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu pale tuziwekapo. Sakata la kufungiwa kwa makanisa ya Glory of Christ Tanzania Church au maarufu kama makanisa ya Ufufuo na Uzima bado limeendelea kuwa na sintofahamu nchini, huku pande hizo mbili zikikinzana. Kwa upande wa wakili wa upande wa kanisa alisema mamlaka zilikataa kuwa hazijalifungia kanisa hilo, lakini kwa upande mwingine waumini wakienda makanisani wanakutana na polisi na kuzuiwa. Jumapili iliyopita alionekana kamanda kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro akifika kanisani Ubungo kuboresha ulinzi. Sasa kufuatia hilo, Juni 19 mwaka huu, kanisa hilo limeibuka tena na kutoa kauli ambayo moja kwa moja inalilenga jeshi la polisi. Kanisa hilo limejitokeza kupitia kwa mkurugenzi wa fedha na mali wa GCTC na kusema walivamiwa ghafla kanisani bila kukabidhiana mali na jeshi la polisi, hivyo chochote kilichotokea juu ya mali za makanisa hayo ijulikane kitawahusu polisi, akimaanisha kwamba huenda wakalipa pia. Tumsikilize hapa, na kwa lolote utaniachia maoni yako hapa chini. Mimi ni Teresia Alfred na hii ni Mseto Media.
Kwa majina naitwa Askofu Baraka Thomas Tege, mkuu wa utawala na fedha wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, Ufufuo na Uzima. Ninapenda kuwataarifu washirika wa kanisa letu na umma kwa ujumla kuhusu hali ya kanisa letu ambalo lilivamiwa na jeshi la polisi usiku tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku. Tangu wakati huo mpaka leo majengo ya makanisa yetu yote nchi nzima pamoja na mali ambazo ziko ndani yake vimekuwa chini ya ulinzi na usimamizi wa jeshi la polisi. Mtakumbuka kuwa jeshi la polisi lilivamia ghafla kanisa letu la makao makuu ambalo liko Ubungo wakati ibada ya maombi ikiwa inaendelea. Taarifa muhimu ni kwamba hakukuwa na makabiliano rasmi kati ya uongozi wa kanisa na jeshi la polisi wakati wa tukio hilo. Watu wote wakiwemo na walinzi wetu wa kanisa waliamriwa kuondoka maeneo ya kanisani polisi walipotuvamia. Tunapenda kufafanua kuwa mali zote za kanisa ambazo ziko ndani ya majengo yetu kama vile vyombo vya muziki, yani PA system, vifaa vya ofisini kama kompyuta, fedha za sadaka ambazo zilikuwa zinapelekwa benki, vifaa vya media, mashine za machapisho na mali nyinginezo zote sasa viko chini ya usimamizi wa polisi. Polisi walivunja kufuli zetu za mlangoni na kuweka kufuli zao. Kwa hiyo huingia na kutoka katika maeneo ya kumbi za ibada, ofisi zote na maeneo yote ya majengo ya kanisa bila kikomo. Kwa kuwa walinzi wetu waliondolewa, tunabainisha kuwa jeshi la polisi linawajibika moja kwa moja kwa usalama, uharibifu na upotevu wowote wa mali zetu za kanisa kipindi chote ambacho majengo yetu yako chini yao. Tutaendelea kuwapatia taarifa nyingine kupitia mfumo wetu rasmi ya taarifa kama ambavyo tulikuwa tukifanya. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.